Sasa leo nataka uniambie ni kwa nini wewe unapenda kunidharau? Hmm? Unanichukuliaje? Mimi si kama mamako? Ha? Kila nikikupa kazi unadai huwezi kufanya. Nikikuita hupendi kuitika. Kwa nini unanidharau? Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani mimi naumia kuhusu wewe. Nataka nikuonyeshe jinsi gani nakuchukia. Yeye, unajua nakuchukia? Unajua? Hujui? Sasa leo nitakuonyesha. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mama yako. Wewe unadharau? Wewe unanidharau mimi? Sio kwamba nakuogopa au namuogopa huyo baba yako. Baba yako mwenyewe simuogopi vile vile. Nikiamua nikumwagie maji ya moto na kumwagia vile vile. Na hata huyo baba yako hawezi kufanya chochote kile. Sijui unanielewa? Mume wangu.
Vipi tena?
Karibu. Tulikuwa tunacheza tu, lakini wewe ulipotokea ni kama vile umetuharibia.
Mnacheza? Kufungana kamba hivyo ndio unacheza? Tokea lini wewe ukacheza na huyo mtoto?
Leo hii.
Oya Faza, njoo nifungue hii kamba.
Usijali mwanangu, tutakufungua wote, sawa? Hebu tumfungue wote mtoto.
Acha. Mwachie. Haujaumia?
Oya Faza, mimi nataka nirudishe kwa bibi yangu.
Hivi mwanamke kama una roho mbaya sana wewe. Inakuwaje unamfunga mtoto hivi?
Sasa mume wangu roho mbaya gani? Nakwambia tulikuwa tunacheza. Hebu angalia hii fimbo. Mimi naweza nikampiga kweli na huyu mtoto, hebu angalia.
Unacheza na mtoto amekasirika hivi?
Alivyokuona, si unajua mtoto anapenda kudeka huyu. Kwani wewe umemsahau mtoto wako kama anapenda kudeka? Mimi nilikuwa tunacheza vizuri tu, nikanyanyua hii fimbo nikamwambia nikufunge kwanza wewe, alafu ukimaliza na mimi unanifunga.
Kwa nini
Tulikuwa tunacheka lakini
unajifanya mwongo sana. Si ulitaka kunipiga hapa?
Hapana, sio kweli mume wangu, mtoto anadanganya tu.
Nisikilize. Kifungo. Hebu nenda ndani kwanza.
Mume wangu, naomba usinihisi vibaya. Huyu ni mtoto tu, usipende kumsikiliza kila anachoongea. Yeye kwake anaona ni sawa, na lengo lake sijui ni nini, lakini mi najua tulikuwa tunacheza.
Unajua mke wangu, sasa hivi unanikosea sana. Yaani kitendo ulichokifanya leo umenikosea sana tena sana yani. Umemsikia mtoto amesema anataka kurudi kwa bibi yake. Wewe unajua akirudi kwa bibi yake kitu gani kitakuja kutokea zidi yetu? Akirudi kwa bibi yake huyu, sisi tunahama hapa, nyumba inafungwa hii. Tunarudi tukaendelee kupanga kule. Sasa mimi nimekuchukua, nimekuleta hapa tuje tuishi kwenye nyumba ya ndugu yangu, bado nakuja kumletea roho mbaya mtoto wa ndugu yangu.
Kwa hiyo mume wangu, hata mimi pia sasa hivi huniamini. Unamwamini mtoto wako tu, si ndivyo?
Ni bora hata angeongea. Mimi nimeona kwa macho yangu. Ina maana hiki nilichokiona hapa mimi macho yangu labda anaona vibaya au labda nikwambie kitu mke wangu. Nisikilize kwa umakini. Una chaguo. Nakwambia kabisa una chaguo. Sipo tayari kuona unaniharibia mipango yangu. Sina uwezo wa kwenda kukaa nje. Nina uwezo wa kutafuta hela ya chakula, hela ya kulipa chumba sina. Wewe ukiona labda uelewi, jaribu kuchukua maamuzi utakao na kwako wewe ni mazuri.
Shoga yangu atakuniambia mume wako kama kukuletea mfanyakazi.
Shoga yangu ni kweli kaniletea, na hii ni awamu ya pili ananiletea, ila safari hii alikuja na vilago vyake, yaani kashajifungasha anakuja kuhamia. Sijakubali, nimemtimua.
Yupoje huyu mwanamke?
Ni mfupi hivi, alafu ni mweupe, ni chembamba chembamba.
Mfupi mweupe. Anaitwa nani?
Anaitwa Nisha. Mbona unashtuka? Unamfahamu?
Hata simfahamu shoga yangu, ila tu kuwa makini, si unajua wanaume hawa waweza kukwambia wanakuletea mfanyakazi, kumbe ni kimada yake.
Sawa bwana, haina shida.
Ila ondoa shaka shoga yangu, muda si mrefu tunaenda kukamilisha lile jambo letu, mambo yatakuwa mororo. Ila usije ukampiga yule mtoto, naendelea kukusii. Ndio mfanyie roho mbaya, lakini usije ukamgusa kwenye mwili wake. Haukatazi kumkaripia, ila usimpige, maana wewe hauchelewi. Yaani mimi nina roho mbaya, lakini wewe umenizidi.
Na wewe naye, alafu siku hizi hata sikuelewi. Naona kama kuna kiroho cha huruma kimekuingia ndani ya mwili wako.
Sabi, huruma mimi nautolea wapi?
Shoga yangu, kumpiga sitampiga, ila nitamfinya tu kidogo shwa.
Acha hiyo michezo, najua.
Haya, baadaye bwana.
Haya, poa, kwa makini.
We kiboksi.
Be.
Nani kakwambia ufue nguo zangu?
Shangazi kaniambia nifue.
Wakati huo yeye anakwambia ufue nguo zangu, yeye yuko wapi?
Yeye kaondoka, sijui alipoenda.
Sasa ndio uchukue nguo zangu uanze kufua?
Mbona hii ndo kazi yangu na nishazoea.
Sasa anko, kama kweli ninapotoka unafua nguo nakupatia unafua nguo, kwa nini usiniambie mimi?
Mimi nafua nguo, shangazi kaniambia nisiseme. Nikisema atanipiga, mimi naogopa kupigwa.
Kakuzuia usizungumze atakupiga, si ndio? Hebu acha hizo nguo, ingia ndani.
Mjomba, acha tu nifue, shangazi akirudi atanipiga.
Anko, nimesema acha hizo nguo hapo, ingia ndani. Nitakutandika sasa hivi. Ah, inuka hapo.
Yaani mimi siwezi nikakuelewa kwa kitu chochote kile. Ukitaka nikuelewe, muombe huyu mtoto msamaha.
Mimi nimwombe huyu msamaha? Siwezi kumwomba mtoto msamaha mimi. Katu siwezi. Mbona nizalilisha mume wangu?
Nakuzalilisha?
Ndio.
Yaani unafanya kosa alafu unasema mimi nakuzalilisha. Nisikize kwa makini mke wangu. Yaani mtu siku zote unapokosea bidi uelewe. Nimekuambia hivi, muombe huyu mtoto msamaha.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi nyinyi? Mimi nikamwomba huyu msamaha huyu mtoto? Hii ni dharau. Bora nikuombe wewe msamaha lakini sio huyu mtoto.
Nisikilize Tami. Kama umeshindwa kumuomba huyu mtoto msamaha, ni bora uchukue kila kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu.
Oya mshua, huyu muache tu, kwa kuwa amefanya kosa moja, mimi kunifunga kamba, nimemsamehe, ila akirudia tena lazima mtanipeleka kwa bibi yangu.
Wow. Safi sana, nimeelewa. Wewe unaniambia niondoke, lakini umesikiliza kwa makini vizuri sana sauti ya mtoto wako. Anakuambia mimi nibaki. Mtoto wako anasema mimi nibaki. Sasa nisikilize nikwambie, huo mchezo ulioanzisha we mtoto, mimi ninaenda kutengeneza upya na ninaenda kumalizia mimi. Sijui mmenipata. Wewe nitakula na wewe sahani moja moja mpaka mbili. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Acha kumtisha mtoto wewe.
Mimi ni Tami. Simtishi, namwambia Tena unyamaze wewe. Wewe ndio unamfundisha mtoto ujinga. Nitawaonyesha. Nitawaonyesha.
Unanishangaa? Unanitumbulia macho mimi. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani? Una akili kabisa zimekaa sawa sawa kwenye ubongo wako? Hivi unaamuaje, yani unawezaje kuchukua jukumu la kumkabidhi mjomba wangu nguo zangu anifulie? Wewe unafanya kazi gani?
Kwani kuna shida gani hapo mme wangu? Ha? Halafu hizo nguo sio chafu, anazisuuza tu. Kiboksi ni mtoto wa kike. Mimi nimempa kazi afanye ndogo ndogo. Hizo ni kazi ndogo ndogo ambazo inabidi afanye mtoto wa kike, na mimi namfundisha.
Nguo zangu mimi afue yeye. Mke wangu wewe unatoka unaenda kuzurura unakojua mwenyewe, halafu unasema kazi za kike. Yule mtoto bado hajakuwa kufanya kazi kama hizi. Hivi wewe hizi nguo zilivyo ngumu anaweza kasugua zikang'aa hizi? Kama sio kubaza hizi nguo. Wewe hebu jiheshimu, acha kuninyanyasia mjomba wangu. Afu mwanamke naona kuna kitu unanitafuta wewe. Umepachoka humu ndani. Usinione na kukalia kimya, nitachukua uamuzi wa kukutimua afu hakuna kuniuliza.
Hivi wewe mwanaume una tatizo gani? Kila ninachokifanya kwako hakuna jema. Yule ni mtoto wa kike, nabidi nimfundishe kazi za hapa nyumbani. Namfundisha, unaniona mimi sina akili. Ala, ningemwacha wangesema napo ninamnyanyasa, maana simpi haki za utoto wa kike. Sikiliza, nitampa kazi siku zote afanye kazi. Sitaki kulea mtoto ambaye hana malezi bora, nampa malezi bora.
Wewe sio beki tatu huyu wa familia, sio dobi wa familia. Huyu ni anko, mjomba wangu mimi. Hapa yupo kwa ajili ya shule. Sijui unanielewa eh? Nikurudie tena, huyu ni anko, yupo hapa kwa ajili ya shule. Yani yeye ni shule kula, apate muda wa kujisomea. Sabi, nitakubutua. Natumia mamlaka na kuheshimu, yani natumia utaratibu. We ni mke wangu, ungekuwa ni mtu baki, ungekuwa ushanipeleka Segerea. Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho kumuona Kiboksi akifua nguo, sio yake tu, hata ya kwako.
Unanidanganya, unajidanganya tena sana tu. Mimi kazi nitampa Kiboksi na hakuna kitu utachokifanya, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Siwezi nikamlea kwenye mazingira ya ovyo. Namfundisha kazi. Kuna leo na kesho, mimi sipo, wewe haupo, anafanya yeye mwenyewe. We vipi wewe?
Ujue wewe umpendi huyu mtoto, una roho hii siri ya ndoano. Sasa nisikilize, endelea. Kuna dawa nikikupa ukinywa utatia adabu. Shwaini wewe. Nitoke hapa, nitokee hapa mbele ya macho yangu.
Naondoka, sio kwamba kwa sababu umeongea wewe kusema niondoke. Hapana, nimeamua tu, sitaki kubishana na wewe. Umenielewa eh?
Shit. Hivi nikiamua mimi kuchukua maamuzi yangu familia itanilaumu eh? Mimi ili mtoto dadangu aishi vizuri, niko tayari kufanya kitu chochote kile. We Kiboksi, Kiboksi, Kiboksi. Njoo.
Be.
Emka. Mjomba.
Be.
Nataka nikuulize kidogo maswali unijibu, sawa? Una muda gani uendi shule?
Mimi naenda shule.
Kweli unachokisema?
Ndiyo.
Mjomba, usinifiche. Niambie ukweli. Kama kuna tatizo lolote hapa nyumbani wewe niambie. Una muda gani huendi shule?
Mimi naenda shule.
Wewe huendi shule, alafu unanidanganya mimi, si ndio?
Sasa wewe mtoto unamuuliza swali moja unarudia mara tatu, anakujibu bado unaendelea kumuuliza tena. Shida nini?
Sasa wewe utanipa majibu yangu. Kwa nini mtoto aende shule?
Huyu mtoto anaenda shule.
Sabi, mimi sio chizi kuuliza hili swali. Kuona mpaka nafikia hatua naanza kuoji, ina maana kuna tatizo. Kwa nini Kiboksi haendi shule? Yaani mimi nakwenda kazini, naenda kwenye mizunguko yangu, najua mtoto anaenda shule. Kumbe navotoka mtoto haendi shule.
Huyu mtoto anaenda shule. Kiboksi hauendi shule? Si unaenda shule?
Ndio.
Sasa shida iko wapi?
Kwa nini wenzie wanapokuja kumpitia hapa wanazuia huyu mtoto asiende shule?
Bwana, nishakwambia mtoto anaenda shule, ndio hilo liopo.
Ala. Mimi na wewe humu ndani kila mtu ana ndevu, si ndio? Na kuuliza swali unakuja juu. Sasa basi namalizia uchunguzi wangu. Nikifanikisha, wewe una jambo la kufanya. Wewe endelea kumzuia mtoto asiende shule. Sabi, naona umepachoka humu ndani. Nakwambia tena umepachoka humu ndani. Kumzuia mtoto kutokwenda shule unamkosea sana. Huyu Kiboksi ni haki yake kwenda shule. We kama nani? We kama nani ndani ya nyumba? Alafu nakuuliza unanijibu tu unavyojisikia. Anaenda shule, anaenda shule. Kwa hiyo mimi wanaonipa hizi taarifa wao ni machizi. Tutaonana mimi na wewe. Wewe endelea kunitumbulia macho.
Wewe Kiboksi, nataka uniambie umemwambia nini mjomba wako?